Sawa. Bana, ligi kuu inataraji kuendelea Novemba 8 na bodi ya ligi walitoa taarifa kamili kuhusiana na hilo kwamba ligi inakwenda kurejea, na wakatoa sababu kwa nini ilisimama na mwisho wa siku kwa nini inarejea.
Mm.
Wameona ni muda sahihi sasa wa maisha yaendelee kama kawaida, na walitoa taarifa jana, lakini wamekumbushia kuhusiana na fixture sasa, yani ratiba jinsi itakavyokuwa.
Yeah. Mm.
Novemba 8 kunatarajiwa kuwa na mchezo kati ya Pamba Jiji watakapoumana na Singida Black Stars, si ndio?
Sahihi.
CCM Kirumba pale Mwanza. Wakati tarehe hiyo hiyo kutakuwa na mechi kati ya JKT Tanzania watakapoumana na Simba katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo.
Mm. Samuel.
Alafu kutakuwa na mchezo Novemba 9 Yanga watakapoumana na KMC na Mungu watakapoumana na Azam FC. Ligi imerejea. Kevin Rapson, uliimisi?
Yeah, ligi imerejea. Yes, ligi imerejea. Ni muda pia wa kuangalia nini ambacho katika hii kipindi ambacho kimesimama hapa siku 5-6 hivi, nini ambacho lijiandaa nacho.
Kabisa. Kwa hiyo tutakwenda kufuatilia kuona ni kipi ambacho watakifanya.
Mm. Sahihi.
Sio mechi nyepesi hata kidogo, zinapigwa katika siku hiyo.
Mm.
Nafikiri ni muda wa kuweza kuangalia kuona inakuwaje. Kwa kuna mechi ambazo zilikuwa zipigwe kabla ya uchaguzi kama nakumbuka.
Yes, kwa mechi ya Simba na Black Stars, Singida na Azam, Simba na TRA, yes, pamoja na Simba na Azam ambayo ilikuwa inapigwa siku ya Jumamosi iliyopita.
Yeah. Ilikuwa ni Singida na Azam, yeah. Yeah.
Yeah.
Hizo zinapangiwa tarehe nyingine.
Yes, nafikiri watakuwa wanacheza back to back sana hapa. Kwa sababu game mbili za Simba zimeahirishwa hapa katikati.
Yeah. Ni kweli. Kwa hiyo kutakuwa na chochote kitakachojiri tutamjuza msikilizaji, si ndio?
Yeah.
Kuhusiana na hapo. Lakini ligi inarejea tarehe 8 na tumekutajia ratiba ya mechi ambazo zitapigwa katika siku hiyo ya tarehe 8. Wakati ligi ikiwa inarejea tarehe 8, Kevin Rapson, sisi